Hujambo mtazamaji wa SG Media. Watu wengi hudhania ama hufikiria kwamba sehemu kama vile benki ndizo ambazo huwa na ulinzi mkali sana. Lakini hii leo nataka nikujuze sehemu zenye ulinzi mkali sana hapa duniani. Mwandishi na msimulizi ni mimi Simon Wamae kutoka Kenya, jijini Nairobi. Ikiwa huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Sehemu ya kwanza yenye ulinzi mkali ni Area 51. Sehemu hii inapatikana Nevada, Marekani na ilitengenezwa mwaka wa 1955. Jina la Area 51 linatokana na jina lake la ramani. Hapo awali ilijulikana kama Paradise Ranch. Baadaye jina hilo lilifupishwa na kuwa Ranchi. Pia ilipewa majina mengine ya utani kama vile Water Town na Dreamland. Hii ni sehemu ambayo ni marufuku kwa binadamu yeyote kukaribia, ikiwa yeye si mhusika ama mfanyikazi sehemu hiyo. Sehemu hii inaaminika kuwa mojawapo wa sehemu za mazoezi za wanajeshi wa Marekani, pia angatua ya kijeshi ya Edward ambayo ina siri nyingi sana za kijeshi. Pia inaaminika kwamba ndege za kivita za Marekani hutengenezewa katika sehemu hii. Sehemu hii ina sensa zinazonasa binadamu au kitu chochote kinachotembea au kukaribia eneo hilo. Pia washika doria wenye silaha kali huzunguka eneo hili wakiwa imara kukabiliana na adui yeyote anayekaribia. Sehemu ya pili yenye ulinzi mkali duniani ni ngome ya Knox na ambayo inapatikana Marekani. Ngome hii na ambayo huhifadhi akiba na hazina ya Marekani ni miongoni mwa maeneo yanayolindwa sana duniani. Sehemu hii pia ina dhahabu yenye dhamana ya dola bilioni 270. Mlango wa sehemu hii una uzito wa karibu tani 22 na una mchanganyiko ambayo hubadilishwa mara kadhaa kwa siku, ikiashiria jinsi sehemu hii ilivyo na ulinzi mkali. Haijawahi tokea kisa hata kimoja cha kuibiwa kwa ngome hii tangu kufunguliwa kwake mwaka 1935. Hii ni kutokana na ulinzi wake mkali kiasi kwamba hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kukaribia eneo hilo isipokuwa una mwaliko rasmi. Ngome ya Knox inalindwa sana wakati wowote na walinzi wenye silaha hatari. Ikulu ya White House inashikilia rekodi ya tatu ya sehemu zenye ulinzi mkali duniani. Haya ni makao ya marais wa Marekani. White House ni mojawapo wa majengo yanayolindwa zaidi ulimwenguni. Uzio wa chuma huzunguka jengo hilo ambalo limejengwa na ukuta mpana sana. Madirisha ya majengo hayo ya rais hayawezi kupenyeza risasi ndani, huku maafisa wa hali ya juu wa kijasusi huzingira na kulinda makazi hayo kwa hali na mali. Makavazi ya kisiri ya Vatican kutoka Italia yanashikilia rekodi ya nne ya sehemu zenye ulinzi mkali duniani. Kituo hiki ni cha kuhifadhi mali yenye dhamana ya jadi, hati maalum ya kiserikali pamoja na leja muhimu kutoka kanisa la Katoliki. Makavazi haya yalitengwa kutoka maktaba ya Vatican na umiliki wake na upokezi huwa ni kutoka Papa Mtakatifu mmoja hadi mwingine. Kando na Papa ni watu wachache wanaoruhusiwa kuingia ndani ya makavazi haya. Chumba hicho kimewekwa chini ya udhibiti wa hali ya hewa na pia kina chumba cha chini ya ardhi chenye usalama wa hali ya juu. Sehemu ya tano yenye ulinzi mkali duniani ni Federal Reserve Bank of New York. Benki hii inapatikana New York, Marekani. Hii ni benki muhimu sana ulimwenguni kwani inasemekana kuhifadhi zaidi ya robo moja ya dhahabu duniani, ambayo ni sawia na zaidi ya asilimia 25 ya dhahabu zilizoko duniani. Hii ni sehemu mojawapo ya sehemu zenye ulinzi mkubwa duniani, kwani kikosi hatari cha wanajeshi zaidi ya 40 hulinda nje na ndani ya jengo hili. Hifadhi ya mbegu ya kimataifa ya Svalbard inashikilia rekodi ya sita kwenye sehemu zenye ulinzi mkali ulimwenguni. Hili ni ghala maalum ambalo huhifadhi mbegu ya kimataifa na inapatikana nchini Norway. Lengo na madhumuni ya ghala hili kuwekewa ulinzi mkubwa kiasi hiki ni kuhakikisha vizazi vijavyo havitaangamizwa na baa la njaa endapo kiwango cha chakula kitapungua ulimwenguni kutokana na majanga ya asili. Sampuli zaidi ya 1500 za mbegu ya mimea na vyakula tofauti tofauti ulimwenguni zimehifadhiwa katika ghala hili. Nafasi ya saba inashikiliwa na mto Tumen. Ni mto ambao unapakanisha mataifa ya Uchina, Korea Kaskazini na Urusi.
Sehemu hii huwa na ulinzi mkali sana, na wanajeshi ambao hulinda mpaka huu huwa na idhini ya kushambulia na kumuua binadamu yeyote anayevuka sehemu hii bila idhini. Sababu ya mpaka huu kulindwa ni kuwazuia wakimbizi au maharamia wanaoingia taifa la Uchina kupitia mto huu usio na maji mengi. Zaidi ya wanajeshi 1000 hulinda mpaka huu kwa silaha kali. Hifadhi ya kumbukumbu za mlima wa Granite inashikilia rekodi ya 8 ya sehemu zenye ulinzi mkali duniani. Hii ni sehemu ambayo ilijengwa na watakatifu wa kanisa la Yesu Kristo siku za mwisho ili kulinda na kuhifadhi rekodi muhimu za kanisa. Jengo hili linamiliki rekodi na historia nyingi ya enzi za kale. Kwa sababu za usalama, hakuna binadamu yeyote anayeruhusiwa kukaribia sehemu hii bila idhini. Jengo hili limejengwa futi kadhaa ndani ya mlima wa Utah. Mazingira na hali ya hewa katika eneo hili hudhibitiwa na teknolojia. Hii ni kuzuia hati na madaftari muhimu kuharibiwa na mabadiliko ya mazingira. Nafasi ya 9 inashikiliwa na Cheyenne Mountain Complex iliyoko Marekani. Jumba hili lililo na ofisi nyingi za kiserikali linapewa ulinzi wa hali ya juu sana. Sehemu hii imekuwa kituo cha vikosi vingi vya kijeshi Marekani, ikiwemo kituo cha jeshi la wanahewa wa Marekani. Ni sehemu ambayo pia mikutano ya viongozi wakuu serikalini hufanyika. Ukuta wa jengo hili una futi 2000 ya madini ya granite thabiti. Mlima wa chuma ukifunga rekodi ya sehemu 10 ambazo huwekewa ulinzi mkali sana hapa duniani. Mlima huu unapatikana Pennsylvania, Marekani. Hii ndiyo sehemu ambapo data muhimu huhifadhiwa. Zaidi ya mashirika 220,000 duniani yamehifadhi data zao katika sehemu hii. Eneo hili huwa na ulinzi mkali sana ili kuhakikisha data zilizohifadhiwa na watu ziko salama salimini. Pia habari muhimu za serikali huhifadhiwa katika sehemu hii. Na hizo ni baadhi ya sehemu 10 zilizo na ulinzi mkali hapa duniani. Na kukumbusha, ikiwa hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Nimekuwa msimulizi wako Simon Wamae, na hapa ni ndani ya SG Media. Hadi wakati mwingine.